إنما الأعمال بالنيات.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن الله تبارك وتعالى أمرنا بالتقوى كما أوصى الله سبحانه به عباده. قال جل وعلا: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. فأوصيكم يا عباد الله ونفسي بتقوى الله. Ndugu Waislam, amepokea al-Imam al-Hafidh Abu Nuaim katika kitabu chake Hilyatul Awliya kwa sanadi yake mpaka kwa mwanachuoni Shaqiq ibn Ibrahim rahimahullahu ta'ala, ambaye amesema: marra Ibrahimu ibn Adhama yawman bi aswaqil Basra. Siku moja mwanachuoni maarufu katika enzi za as-salafu salih kwa jina Ibrahim ibn Adham, aliyejulikana kwa ilmu, aliyejulikana kwa uchaji Mungu, aliyejulikana kwa zuhdi na kuyaacha mapambo ya dunia. Siku moja mwanachuoni huyu katika waja wema waliopita alipita katika masoko ya mji wa Basra. Watu wa Basra walipomwona Ibrahim ibn Adham wakamuuliza kumwambia, ya Aba Ishaq, ewe babake Ishaq, inna Allah ta'ala yaqulu fi kitabih, Allah subhanahu wa ta'ala asema katika kitabu chake kitukufu, ud'uni astajib lakum wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, niombeni nami nitawaitikia. Wa nahnu nad'uuhu mundhu dahrin, na sisi tumekuwa tukimuomba Allah subhanahu wa ta'ala tangu muda mrefu. Fala yastajibu lana, lakini bado Allah subhanahu hajaitikia maombi yetu. Ibrahim ibn Adham rahimahullahu ta'ala akawaambia watu wa Basra kuwajibu, lianna qulubakum qad matat bi'ashrati ashya, sababu ya Allah subhanahu kwamba bado hajaitikia maombi yenu, bado hajatekeleza yale mnayomtaka Allah azza wa jalla awatekelezee, ni kwa sababu mioyo yenu imekwisha kufa kwa haya mambo 10 ambayo nitawatajieni. Awaluha, jambo la kwanza, Araftumullaha wa lam tuaddu haqqah. Kwanza ni kwamba mlimjua Allah subhanahu jalla jalalu, lakini hamkutekeleza, bado hamjatekeleza haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bado hamjampa Allah subhanahu jalla fi ula haki yake anayostahiki yeye kama Mungu, yeye kama Allah jalla jalalu ana haki ambayo anastahiki baada ya mwanadamu kumtambua Mola wake ni nani. Haki kubwa zaidi ya Allah subhanahu jalla jalalu ni ile aliyoisema Mtume sallallahu alayhi wasallam iliyokuja katika hadithi ya Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu, siku ile ambayo Muadh alikuwa amepanda juu ya punda pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallama akiwa nyuma yake. Kuntu radifa nabii sallallahu alayhi wasallama yawman ala himari, siku moja nilikuwa nimepanda na Mtume sallallahu alayhi wasallama juu ya punda wake. Akaniuliza kuniambia, ya Muadh, ewe Muadh, atadri ma haqqullahi ala alibad, je, unaijua haki ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake? Je, unalijua lile jambo ambalo lazima waja wa Allah subhanahu wa ta'ala walitekeleze kwa Mola wao? Qultu, nikasema Muadh bin Jabal, Allahu wa rasuluhu a'lam. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, haqqullahi ala ibadi an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a, ni wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake na wala wasimshirikishe Allah jalla jalalu kwa kitu chochote. Hili ndilo la kwanza ambalo linapelekea maombi yenu enyi watu wa Basra Allah subhanahu wa ta'ala bado hajaitika, kwa sababu pamoja na kumjua kwenu Allah jalla jalalu, mumemtambua kwamba Allah yupo, mumejua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayestahiki kuabudiwa kwa haki, lakini bado vile vile mnaendelea kumshirikisha, bado mnafanya mambo ambayo yanapingana na misingi ya tauhidi ya Allah subhanahu. Mwanadamu anatambua kwa uhakika ya kwamba anayemlinda ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, lakini wakati mwingine husahau, hughafilika, akawa mbali na mafunzo kama haya, akenda katafuta mambo mengine yasiyoeleweka, yasiyofahamika kisheria, yasiyokuwa na misingi, na aitakidi kwamba mambo yale ndiyo yanayomlinda maisha. Mwanadamu anafahamu kwamba Allah subhanahu jalla jalalu huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin, Allah azza wa jalla ndiye mwenye kutoa riziki, lakini akaghafilika, akadhani pengine riziki iko kwa mwanadamu, asielewe kwamba mwanadamu huyu ni sababu tu yeye kupata riziki. Riziki yenyewe inatoka kwa Allah jalla jalalu, mwanadamu akafanywa ni sababu ya kupitisha ile riziki, akaingia katika mambo yasiyoeleweka na yasiyokubalika katika sheria ili atafute riziki kwa namna yoyote ile. Mwanadamu anafahamu kwamba mwenye kutoa watoto ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u adh-dhukur au yuzawwijuhum dhukranan wa inathan wa yaj'alu man yasha'u aqiman. Allah subhanahu jalla jalaluhu, hiyo ndio kazi yake. Anampa amtakaye watoto wa kiume, anampa amtakaye watoto wa kike, na amtakaye Allah azza wa jalla humfanya akawa hawezi kuzaa. Kwa hivyo hii ni amri ya jalla jalaluhu, ukishaielewa na ukaitakidi kwamba huwa alwahib lil aulad, moyo wako unatulia bila ya kwenda kutafuta mambo yasiyoeleweka ili upate watoto. Sasa wanadamu, na hapa tunawazungumzia ni Waislamu ambao wanamtambua Allah azza wa jalla, lakini kusimamisha na kurudisha haki ya Allah subhanahu wa ta'ala yeye kama Mola, an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'an, hapa ndipo palipo na matatizo. Athani, jambo la pili, akawaambia Ibrahim ibn Adham, qara'tum kitab Allah wa lam ta'malu bima fihi. Mlisoma kitabu cha Allah azza wa jalla na mnakisoma kila siku, mnaisoma Qur'ani kila siku, lakini swala ni kwamba hamujatekeleza yale yaliyomo ndani ya Qur'ani. Hata yale ambayo mna uwezo wa kuyatekeleza bado hamjayatekeleza, licha ya yale ambayo pametokea kizuizi cha namna moja au nyingine kilichowazuia kutekeleza. Licha ya hayo, yale ambayo yamo katika uwezo wenu wa kutekeleza hamjatekeleza. Na Qur'ani, maneno ya Allah azza wa jalla tunayasoma na tunayafahamu. Pale unapomwona Muislamu ni katika mstari miongoni mwa wale walio mstari wa mbele katika mambo ya uongo, mambo ya kudanganya, mambo ya hila, mambo ya udanganyifu. Kisha Muislamu huyu anaisoma aya ya Allah subhanahu wa ta'ala katika sura At-Tauba, ya ayyuhalladhina amanu taqullah wa kunu ma'a sadiqin, enyi mlioamini mcheni Allah subhanahu wa ta'ala na mwe miongoni mwa wale wa kweli. Sasa aya hii Muislamu anaisikia na huisoma mara kwa mara, hasa wale wanaohitimu, hasa wale wanaosoma Qur'ani kwa muda na kuendelea. Unasoma aya ya Allah wa kunu ma'a sadiqin, wakati wewe uko mbali sana na aya kama hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia katika aya nyingi ambayo Muislamu anao uwezo wa kutekeleza, wala hungoji kwamba kuwe na nidhamu ya Uislamu ndipo uweze kutekeleza mambo hayo, au mfumo wa Kiislamu wa kisheria, una haja. Ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum, enyi mlioamini msichezeane shere, watu hawa wasiwachezee shere watu hawa. Huenda ikawa wale wanaochezewa shere ni bora kuliko wale wanaowachezea shere. Wala nisaun min nisa'in, wala wanawake nao kadhalika wasiwachezee shere wanawake wenzao. Huenda ikawa wale wanaochezewa shere ni bora kuliko wale wanaofanya shere. Wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab, wala msibezane wala msibandikane majina, laqabu na majina ambayo hayaeleweki, majina yasiyokuwa na misingi. Kwa chukua jina ukambandika Muislamu mwenzio, kwa msingi gani huwezi kueleza, kwa haki gani huwezi ukaeleza, si hapa duniani wala mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, maana utaulizwa. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hakuna lafzi yoyote ambayo mwanadamu anaitamka katika maisha yake isipokuwa lafzi hiyo imesajiliwa, imeandikwa. Atakwenda mwanadamu huyu kuulizwa nayo yauma alqiyama, yauma yaqumu an-nasu lirabbil alamin. Na aya nyingi, aya za makatazo, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Unahitaji nidhamu gani ya kisheria ili ewe Muislamu utekeleze aya hii? Tumeambiwa tuhifadhi akili zetu, tuhifadhi farji na tupu zetu, tuchunge mali yetu, tuhakikishe kwamba mali yetu tunaipata kwa halali. Usile mali ya Muislamu mwenzio au mtu yoyote yule kwa njia ambayo haifai, isiyokuwa ya haki. Ya ayyuhalladhina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan hadira, illa an takuna tijaratan an taradhin minkum, isipokuwa panapokuwa pana biashara inayokubalika kisheria ambayo imepita kwa maridhawa ya wale wawili waliokubaliana. Aya hizi Muislamu anasubiri kitu gani ili atekeleze? Ni mambo ambayo yapo katika uwezo wa Muislamu. Sasa pale ambapo tunasoma Qur'ani, tunasoma maneno ya Allah Azza wa Jalla, tunayasikia imamu anaposwalisha anasoma aya kama hizi mara kwa mara katika salawatu jahriya, alafu waislamu yanakuwa maneno haya ni kama tumeyasikiliza yakamalizika hapo hapo. Fa anna yustajabu lana Vipi Allah subhanahu wa ta'ala ataitika maombi yetu? Athalithu, jambo la tatu, akawaambia Ibrahim ibn Adham, wadda'aytum hubba rasulillahi sallallahu alayhi wasallama wa taraktum sunnatah. Enyi watu wa Basra, na maneno haya tunafaidika nayo Waislamu sote, wala sio watu wa Basra peke yake. Mlidai kwamba mnampenda Mtume sallallahu alayhi wasallama, wa taraktum sunnatahu, lakini mkaachilia mbali sunna zake. Hapa ndipo pale Muislamu yuko katika mstari wa mbele katika kusimamisha madai ya mahabbatu nabii sallallahu alayhi wasallam kwa namna yoyote ile, iwe ni kwa maneno, iwe ni kwa mashairi, iwe ni kwa kasida, kwa vyovyote vile Muislamu asimamishe hoja ya kwamba anampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ni mambo mazuri, lakini iko wapi dalili ya haya mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Maana mahaba ni lazima yawepo, kuwepo na dalili, kuwepo na hoja ya kuonesha kwamba yale mahaba ni ya ukweli. Ndipo pale mshairi asema, ta'sil ilaha wa anta taz'umu hubbahu hadha la'amri fil qiyas badi'u law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Wewe unamuasi Allah subhanahu wa ta'ala huku unadai kwamba Allah jalla jalaluhu unampenda. Hadha la'amri fil qiyas badi'u, hili ni jambo ambalo haliwezekani hata kiakili, pia halisimami kiakili na kiasi, kwa sababu lau kama mahaba yako yangelikuwa ni ya ukweli, ni ya uhakika, basi yule mwenye kupenda huwa kawaida humtii yule anayempenda, humfuata yule anayempenda. Na hili tunaliona wazi katika maisha yetu. Yule aliyeoa bibi ambaye anampenda mahaba ya dhati katika moyo wake, bibi unayempenda kwa moyo wako mkubwa kabisa, basi pale ndipo unamwona yule kibarobaro au yule jamaa anakwenda mbio, anahangaika juu chini ili amridhishe kwa yale matakwa yake yote ambayo anayataka. Hata kama jambo ambalo huna uwezo nalo, utakwenda mbio juu chini, utaumalize marafiki zako wote ili uje umridhishe yule mkeo umpendaye. Sasa seuze Allah subhanahu wa ta'ala, walillahi almathalul a'la, na seuze Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Leo Waislamu wana tasahuli kubwa sana juu ya sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sisi ndio Waislamu ambao tunadai kwamba tunampenda mtume wetu Muhammadin alayhi salatu wasalam, lakini tunakuwa katika matatizo ya kusimamisha hoja na dalili inayotetea mahaba yetu juu ya mtume wetu Muhammadin alayhi salatu wasalam. Mtume kakataza Muislamu au kamuhimiza Muislamu anapovaa nguo ile isiwe inaburuta. Mwanamume asiwe anavaa nguo inaburuta ardhi. Hivyo Mtume amekataza, kullu ma asfala min alka'bayn fa fi nar, nguo ipitayo macho mawili ya miguu inayoburuta, hiyo ni nguo ya motoni. Katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallama kuweka ndevu na mengineo na mengineo mengi. Ukiangalia katika mavazi, ukiangalia katika mwenendo, ukiangalia katika tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ilikuwaje, nasi tumekuwaje, nasi tabia zetu zipo vipi? Mtume alayhi salatu wasalam ma kana fahishan wala mutafahishan wala la'inan wala ta'anan alayhi salatu wasalam. Hakuwa kamwe mchafu wa mdomo au ulimi, hajakuwa na maneno mabaya machafu, bali amekuwa ni tabia nzuri ambayo amesema Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu anha alipoulizwa tabia ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, akaeleza kwa ibara moja peke yake, kana khuluquhu alquran. Ndio maana Allah azza wa jalla akatoa ushahidi wa haya kwa kusema wa innaka la'ala khuluqin adhim. Qultu ma sami'tum wa astaghfirullaha alazim li wa lakum fastaghfiruhu.
Alhamdulillah ala ihsanihi wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah ta'dhiman li sha'nihi, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu الداعي إلى رضوانه وعلى آله وأصحابه وإخوانه. أما بعد. Ndugu Waislam, jambo la nne ambalo Ibrahimu ibn Adham rahimahullahu ta'ala aliwaambia Waislamu wa Basra, aliwaambia warabi'u idda'aytum adawata ash-shaytani wa wafaqtumuhu. Enyi Waislamu, mulidai ya kwamba nyinyi ni maadui wa shetani, lakini shida ni kwamba shetani huyu ndiye huyu huyu ambaye mliyeafikiana naye na mnakubaliana naye katika mambo mengi sana. Maneno haya yote ambayo anayataja Ibrahim ibn Adham kuanzia mwanzo mpaka mwisho yanafungamana na dalili nyingi sana za Qur'ani na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah azza wa jalla ametukumbusha ndani ya Qur'ani katika aya kadha wa kadha ya kwamba shaitani ni adui mkubwa sana wa mwanadamu. Inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Enyi wanadamu, shaitani kwa hakika kwenu ni adui aliye wazi, adui wa uhakika. Fattakhidhuhu aduwan, kwa hivyo nyinyi kadhalika nanyi mumfanye shetani huyu kuwa ni adui. Inma yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Kazi ya shetani ni moja peke yake, anafanya bidii atafute grupu lake ambalo atalibeba kwenda nao kuingia katika moto wa jahannama. Wal iyadhu billah, hiyo ndio kazi kubwa ya shetani. Alam a'had ilaykum ya bani adam alla ta'budu shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Kwani sikuwaahidieni enyi wanadamu ya kutomwabudu shaitani? Shaitani anaabudiwa, na kumwabudu shaitani si lazima umsujudie, wala si lazima umfanyie zile ibada ambazo zinajulikana. Kule kumtii peke yake shaitani ni alama ya kwamba umemfanya kama Mungu, kwa sababu anayestahiki kufuatwa katika maamrisho na katika makatazo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama alifafanua ile aya inayozungumza juu ya Mayahudi na Manasara, wale maulama wao al-ahbar, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah, waliwafanya wale wakubwa wao na wale wanazuoni wao kwamba ni miungu pasina Allah subhanahu wa ta'ala. Waliposikia aya hii wale watu wa ahlul kitab walistaajabu, wakamwambia ya Rasulullah, sisi hawa jamaa tukuwafanya miungu. Mtume alayhi salatu wasalam aliwauliza, kwani hawakuwa wanawaamrisheni amri nyinyi mnafuata na wanawakatazeni makatazo na nyinyi mnakatazika ambayo inapingana na amri za Allah azza wa jalla? Walisema ndio. Sema sasa hiyo ndio taa, hiyo ndio kuwafanya miungu, na hiyo ndio ibada ya shetani. Sasa shida ni pale ambapo Muislamu anaitakidi, anafahamu kwa uhakika ya kwamba shaitani kweli ni adui, shaitani kweli ni kiumbe ambaye hana lengo lingine isipokuwa ni lengo baya kwa mwanadamu na Muislamu, kumpoteza na kumtia katika moto wa jahannama. Lakini shida ni kwamba shaitani huyo huyo ndiye siku hizi ndiye anayefuatwa na kusikizwa zaidi kuliko yule ambaye ametoa tahadhari ya kutomfuata shaitani. Na ushahidi wa maneno haya ni kuwa yaum alqiyamati Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza mambo haya kwa wazi kabisa ndani ya Qur'an. Shetani atajiweka mbali, atajitoa katika lawama, awaambie watu ya kwamba mimi sikuwa ni mwenye kuwalazimisha katika kuwatia katika upotofu. Mimi niliwaita mkaja katika yale ambayo niliwaita mkayakubali, kwa hivyo mimi si mwenye kulaumiwa katika siku ya leo. Waqala shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum Wama kana li alaykum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li. Haya ni maneno ya Iblis, maneno ya shaitani يوم القiyama, atayasema hadharani mbele ya wanadamu wote na viumbe wote. Ma kana li alaykum min sultan, yule mtu ambaye alitiwa katika uzinifu na shaitani, yule ambaye aliambiwa akaibe na shaitani, yule ambaye alikwenda akala riba kwa ajili ya shaitani alimpa amri hiyo, na yule ambaye amefanya mikasa na majanga na dhulma za kila aina, akala mali ya mayatima, akafanya uharibifu na ufisadi. Shaitani يوم القiyama awaambie waja, wama kana li alaykum min sultan, mimi sikuwa na nguvu juu yenu, kwa maana ya kwamba sijakuja kukulazimisha ufanye uzinifu, sijakuja kukulazimisha unywe pombe, hata ukuniona kamwe. Illa an da'awtukum, mimi kazi yangu ilikuwa ni moja tu, niliwaita, niliwaambia njooni wapi? Katika maasi, njooni wapi? Katika ufisadi na katika kukhalifu amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Anatoa maneno haya waziwazi hadharani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, atuambie sisi wanadamu, fastajabtum li, na nyinyi viumbe mkaniitikia. Niliwaita nanyi mkaniitikia, pamoja na kujua ya kwamba shetani huyu ni adui wetu. Kwa ajili ya mambo kama haya ndipo panakuwa na matatizo makubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala kuitikia dua ambayo Muislamu anaiomba. Kwa sababu ya mbano wa wakati au dhiki ya wakati, hatutoweza kukamilisha yale yaliyobakia katika wasia na maneno ya Ibrahim ibn Adham. Kwa tunatosheka na haya, tukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sote min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hadha wa sallu wa sallimu ala man umirtum bisalati wa salami alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة جميعا وعنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.